Halo, karibu. Leo napenda kuja na taarifa hizi nzuri na zenye afya kuhusu afya ya moyo. Moyo ni kiungo muhimu sana na tunahitaji tuwe na moyo wenye afya. Kuna kitu ambacho kinaitwa nitric oxide, katika chemistry pia kinaitwa ni nitrogen monoxide. Kazi kubwa sana katika animal cells ni kupanua mishipa damu, kuweza kuruhusu damu iende vyema na kufika sehemu mbalimbali za mwili. Hii ndio kazi inayofanywa na nitric oxide ama nitrogen monoxide. Hii ni colorless toxic gas ambayo tunaipata katika miili ya binadamu na wanyama. Ukiwa una udogo ama uchache wa nitric oxide, unakosa uwezo wa vasodilation, yani uwezo wa kusukuma kwa damu kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo binadamu kwa kawaida anaanza kupungukiwa na nitric oxide anapofikisha miaka 40. Ndio maana utaona kwamba watu wenye miaka 40 na kuendelea ndio wanaanza kuumwa na maradhi ya moyo, ni kwa ajili wana uchache wa nitric oxide. Kwa hiyo kipi tunaweza kufanya tukaongeza nitric oxide? Kipi? Ni vyakula. Vyakula ambavyo vinachochea kukua kwa nitric oxide ni vingi, lakini kwa leo nitakuja kukieleza kimoja. Na endelea kufuatilia video zangu na usubscribe, utapata vyakula mbalimbali vyenye kuongeza uwezo wa nitric oxide kufanya vyema. Hii video haswa ni kwa watu kuanzia miaka 40 mpaka miaka ya mbele, na hata wale wa chini pia wanaweza pia wakatumia na ikasaidia, na wale wenye matatizo ya moyo. Lakini ukiona kwamba kitu ambacho mimi nitakisema hapa utumie kwako labda kina madhara, basi usikitumie. Bora ufate ushauri wa daktari wako akushauri utumie au vipi. Lakini kwa kawaida ambacho nachokushauri hapa kina faida. Tafuta beetroot, isage, pata juisi ya mililita 500 kila siku, itakusaidia kuweza kuzalisha nitric oxide ya kutosha, na mishipa kwa damu itafunguka na itapeleka damu vema, na moyo wako utakuwa ni wenye afya. Na damu ikiwa inakwenda vema katika moyo, pia itapata nafasi pia ya kwenda vema katika ubongo, na ubongo wako utapata oksijeni ya kutosha, na utakaa sawa, na utakuwa mwenye uwezo wa kufikiri, na huku ukawa na moyo uliokuwa salama. Wewe mwenye shida ya moyo, jaribu kutumia hii juisi kila siku na utakuja kuniambia kwenye comments vipi hali yako inavyoendelea. Asante sana, fuatilia video zingine za kuhusu afya ya moyo na naomba usubscribe. Asante.